Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Kocha Amoma wanasogea naye taratibu.
Ndio huyu sasa anawasili kuja jukwaani rasmi kwa ajili ya face off, lakini pia kupima uzito kuelekea pambano la hapo kesho kwenye usiku wa levels, usiku wa viwango.
Hasani akiwa anaonekana yuko vema kabisa. Timu nzima ile pale anamleta sasa taratibu. Anaambia hapa bwana, kuna utaratibu moja mbili tatu, nasema sio issue. Tuko vizuri. Hamjabeba tunguli? Ambia hapana, hamna tunguli hapa, kazi kazi hapa ni mazoezi tu, hamna mambo ya ajabu.
Bondia nambari uno, nambari moja nchini Tanzania, naye si mwingine ni Champezi One Time Colorado King Hassan Mwakinyo anawasili hapa.
Tunakuja kupigana ngumi hapa, hamna haya mambo haya. Wakati huo Ndonga anamsubiria hapo, anasema wewe mara ya mwisho itakuwa lini sasa?
Wakati huo mpinzani wake Julius Ndongo akiwa tayari amekwisha kupanda ulimwengoni, tayari amekwisha kutest mizani, na sasa ni wakati wa Champezi One Time, kama ambavyo unamshuhudia na sweta lake Champezi One Time Hassan Mwakinyo anaambiwa wakati ni wako sasa, panda jukwaani.
Utajua itakuwa vipi. Yes, Hassan Mwakinyo ndio huyo team Champez wanapanda hivi sasa taratibu. Akiwa na kocha Moma anampandisha timu Champe, majina haya inabidi asubiri sasa kuona team Champez hatari sana.
Champezi One Time Colorado King huyo hapo kutoka pale jijini Tanga Makorora.
Pale anaambiwa apite upande wake aje asaule
Wakati huu sasa kuelekea kwenye ile main card ya mchezo huo, wakati huu sasa dhidi ya mpinzani wake Julius Ndongo kutokea pale Namibia.
Amoma hatari, kocha naona tuko vizuri.
Hii ni vita kutokea kule Tanzania, lakini pia dhidi ya kule Namibia.
Safi safi. Haya, anaanza kwanza mpinzani wake anasaula fasta fasta.
Vita iliyopo ni Julius Ndongo kama ambavyo unamshuhudia hivyo, anaambiwa toa hiyo tisheti kwa ajili ya uzito na kila kitu kiweze kwenda sawa kweli kweli.
Vipi uzito wa tisheti ya 50? Anaambia vua tisheti bwana, usiogope. Kazi ya bondia pia na kuvua tisheti imo. Wenzetu pima uzito.
Jukumu jinsi lilivyo ni kuhakikisha kwanza Champezi anapaswa kusaula na kila kitu kiweze kwenda sambamba.
Subiri kwanza. Champezi naye anaambiwa njoo huku. Saula kabisa hapo. Saula usaule vyote ndugu yangu.
Champezi One Time Hassan Mwakinyo Colorado King yuko hapa kuhakikisha kwamba kesho ndio kesho pale Ubungo Plaza na kila kitu kinakwenda sawa bin sawia.
Ikaangalia tena. Kiasi tu. Asogea karibu kabisa ili uone ushuhudie mwenzako akipanda hapa inakuwaje. Mwamba huyu hapa amepanda pale, anaangalia uzito wake.
Julius Ndongo wakati huu tayari amekwisha kupima uzito. Katibu ndio mwenye jukumu la kutangaza uzito huu.
Katibu anasoma pale, anaangalia uzito vipi, anaambia msubiri kwanza. Mzani
Mwambiwa mzani hii imefanya sivyo, wekeni mzani nyingine, weka mzani nyingine kwa ajili ya kila kitu kiweze kwenda sawa.
mizani ziko nyingi. Tumejipanga, hamna sababu hapa. Kanyaga kidogo
Katibu anajaribu, anayetest mzani, anaambia unasoma, unasoma, yes.
huyo katibu ana kilo 205 tali hiyo.
Wakati huo huo tayari kila kitu kinakwenda sawa bin sawia.
Tuko vizuri.
Wakati huu sasa Namibia huyo Julius Ndongo anakwea kwenye mizani wakati huu anajaribu testi kiwango kiko namna gani, kilo ziko namna gani.
Panda baba, mzani uko vizuri kabisa, anacheki uzito akiangalia pale. Katibu Julius Ndonga na ngapi Ndonga?
Tumsikie katibu akiwa anazungumza hilo.
Julius Ndonga akapata kilo 69.85.
69.85.
69 kwa maana 69.85 ndio kilo za kwake Julius Ndongo kutokea kule Namibia.
Haya, anakuja sasa mwanetu mwenyewe kutoka TZ Tanzania, anaambiwa na wewe Saula, usije kuwa umebeba mabomu huko ukawa ni mzito zaidi.
Wakati huu ni wakati wa mwamba Champezi Hassan Mwakinyo anaambiwa ni wakati wako wa kuweza kupima uzito, anasema yes, niko sawa.
Ambia hamna kitu hapa, tif tif. Njoo upime uzito hapa freshi. Anakuja cheki uzito.
Ben Sawia anaambia mko sawa, niko vizuri.
Ana ngapi?
Huyo hapo Champezi One Time Colorado King, huyo hapo Hassan Mwakinyo katika usiku wa levels hapo kesho pale Ubungo Plaza.
Hassan Mwakinyo kapata kilo 71.25.
Yeye ana kilo 71.25, yule ana 69.85, na pambano limetangazwa rasmi kwamba lipo pambano, lipo kati ya Champezi Hassan Mwakinyo dhidi ya mpinzani wake Julius Ndongo kutokea kule nchini Namibia.
71.25 kwa mantiki hiyo. Katibu, main bout ipo au haipo? Oyo, pambano lipo. Wapinzani njoni mbele kwanza kwa ajili ya face off hapa. Naomba mkanda, tunaomba mkanda tafadhali. Naomba mkanda hapa juu. Naomba mkanda, naomba tuje mbele kwa ajili ya face off. Wana sign kwanza. Ambaye sign hapa uonyeshe kabisa kwamba umepima weight.
Lakini wakati huo baada ya hiko ni kuona wanakwenda kupambania ule mkanda wa IBA.
Kwamba je, uzito ni sahihi? Jamani wa Tanzania mnaona? Watu wanaanguka humu hapa kwamba uzito uko sawa sawa. Sasa uzito wa mwili na uzito wa ngumi vitu viwili.
Sasa IBA mkanda uko hapo, shughuli ya mkanda inabidi ushuhudiwe mkanda unaokwenda ku huo hapo.
Tutajua kesho nani ni nani. Mkanda uko hadharani.
Hiyo ndio briefcase ya mkanda wa IBA huo hapo utakao kwenda kupiganwa hapo kesho, utakao kwenda kushindaniwa hapo kesho.
Mwakinyo katoa signature yake ile ya hela kabisa, ile ya hela tu. Hatari. Na huku ndugu yangu na mimi ngoja nishuhudie hapa. Mimi kwetu tunguli mimi Mbeya.
Mzee wetu Karigo Johnson Karigo yuko hapo anawaonyesha Watanzania kwamba ule mkanda wa IBA uko hapa kwa ajili ya kushindaniwa hapo kesho, na sasa wanafungua mkanda huo tayari kuhakikisha kuwaonyesha Watanzania kwamba ule mkanda wa IBA huu hapa kwa ajili ya kupambaniwa hapo kesho, kwa ajili ya shangwe la Watanzania hapo kesho.
Haya, kasainiwa pale muhuri ya kwanza, ya pili nayo kasaini. Signature zote zinafanana katibu, au ziko ziko vizuri. Asante sana. Katibu, naomba tu nieleze kitu kimoja kwanza hapo. Kilichokuwa kinaendelea hapo, wakisaini ni nini? Katibu, wamesaini nini hapo? Sababu najua tayari mikataba imeshasainiwa. Hii signature ya nini tena?
Mkanda huo hapo na kila kitu kinakwenda, shughuli ndio hiyo, kila kitu kinakwenda kuchezwa Hapo kesho kwenye usiku wa Levels, the return of champion Champez Hassan Mwakinyo. Wakati huu tayari mkanda International Boxing Association, chama cha soka, chama cha boxing cha kimataifa, chama cha ngumi kimataifa, International Boxing Association, mkanda wa IBA tayari upo hapa Leaders Club kuelekea hapo kesho kwenye usiku wa Levels. Champez one more time anaonekana urefu wake uko chini kidogo, sentimita chache, akiwa amezidiwa na Julius Indongo. Unashuhudia ishara zinaonyeshwa hapo, unaona mwenyewe, sitaki niongee sana, shuhudia mwenyewe. Champez anaambia Julius Indongo kwa hapa, Julius anaambia niko hapa vile vile. Unataka namna gani? Wakati wa Champez one time
Na tugeukie huku kidogo ili watu waweze kupata picha nzuri. Unasemaje, maandalizi yako yako vipi kwa siku ya kesho na kipi unawaahidi wa Tanzania?
Awali kumshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru wadhamini zangu kwa kunipa opportunity. Nashukuru sana washabiki zangu kwa kujitokeza kwa wingi. Nafikiri kesho kwa huyu ndio itakuwa salamu kwa mafalafala wote wanaolitaja jina langu bila adabu.
Mmesikia wale mafalafala wote waliotaja jina lake bila adabu. Kama ni Indonga, come here my brother. Last time it was not a very good experience for you in Dar es Salaam, as you can remember. I don't want to go back to that. What do you say to Mwakinyo tomorrow?
He must just remain humble and focused, and I wish him the best.
So, okay, now, just one more thing before you could take the picture. I still want to hear from you. What round are you going to beat him up?
No, that's unpredictable. The game will tell by itself.
Sawa, kasema
Julius Indongo ametoka kuzungumza hapo, lakini katika vile alivyozungumza amemwambia Mwakinyo anamtakia kila laheri, lakini pambano la hapo kesho shughuli itakuwa kubwa. Wakati Champez one time Hassan Mwakinyo yeye akieleza kwamba pambano la kesho litatumika kwa ajili ya kuwaonyesha aliowaita mafalafala wanaolitaja jina lake bila adabu. Champez one time Hassani Mwakinyo akizungumza hivyo, na hivi ndivyo ambavyo shughuli zinakwenda kuhitimishwa hivyo hapa Leaders Club. Champez one time dhidi ya Julius Indongo kesho katika usiku wa Levels.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.